Jina la Yesu. Heri ni jina la Yesu. Heri ni jina. Tunalipenda jina. Heri ni jina. Heri ni jina. Heri ni jina. Oh, hallelujah. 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 Heri ni jina. Ni jina. Oh, hallelujah. Hallelujah. Heri ni jina. Heri ni jina la Yesu.
Hebu inua sauti yako pamoja nasi tena asubuhi ya leo. Mshukuru Mungu kwa kinywa chako. Wewe uliyeko hapa, unayetusikia kwa njia ya redio au unayetufuatilia kwa TV online, hebu sema na Mungu kwa dakika hizi chache. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mfalme wa wafalme, roho yangu inakuadhimisha na nafsi yangu inakuabudu. Matendo yako yanatisha kama nini, mfalme wa utukufu wote. Ni wewe umetulinda usiku huu wa leo. Kama si wewe Bwana uliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa. Kama si wewe Mungu uliyetufunika na mkono wako ulio hodari, hapo adui yetu alipoinuka kinyume chetu angetumeza mara na tungetokomea upesi, lakini mkono wako umekuwa pamoja nasi. Ni nani aliye kama wewe, Mungu wa rehema? Nasi tunakuabudu, tunakuadhimisha, tunakuenzi Jehova Elishadai, nasi tunakuinamia na kukusujudia. Mbingu za mbingu zimejawa na utukufu wako. Baba, asante kwa ajili ya wakati na majira haya. Hata leo, e Mungu wa rehema, tunakuadhimisha, tunakuenzi, jina lako litukuzwe. Katikati ya miungu hakuna Mungu aliye kwa mfano wako. Tunaomba rehema, utakase na damu ya Yesu Kristo ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Asubuhi ya leo ndipo tunapowaombea hata wale ambao ni wagonjwa walioko mahospitalini na majumbani, ambao saa hii wanaisikia sauti hii. E Bwana, angalia hawa ambao wamelazwa katika mahospitali ya ndani na nje ya nchi na wamekata tamaa na kuvunjika moyo. Ninawaombea wote wanaougua magonjwa mbalimbali katikati yetu. Tunasimama kinyume na maroho ya mauti na magonjwa ya kila namna, manguvu ya mapepo, roho za laana, roho za uharibifu. Tunavunja maagano yote ya kuzimu katika jina la Yesu. Tunang'oa mapando ya mauti kwa damu ya thamani. Roho ya mauti inayosimama katika maisha ya watu hawa, magonjwa ya kila namna, madhaifu ya kila namna, nguvu zote za giza, achia hivi leo kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninaziombea na hizi dawa ambazo watoto wako wanazitumia na wengine wamezitumia kwa muda mrefu hivi sasa. Baba, ninazitakasa hizo dawa, naziosha kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaachilia damu yako ya thamani kanene mema kinyume cha mabaya yote. Bwana, uwabariki watoto wako na roho ya uzima ikae juu yao. Sante kwa ajili ya Jumatatu hii, sante kwa ajili ya siku hii ya baraka na wiki hii mpya. E Bwana, ninaliombea juma hili na kulitakasa kwa damu ya Yesu Kristo Mwokozi, mwana wa Mungu, liwe juma la baraka. Wale watakaosafiri ndani na nje ya nchi katika juma hili, acha mkono wako wa kuume ukae pamoja nao. Asubuhi ya leo tena, Mungu wa rehema, tunawafunika kwa damu ya Yesu hata wale ambao wanapitia mapito magumu katika maisha yao. Wengine wana madeni, wengine wana makesi mahakamani. Baba, ninawataja wengine katika wiki hii wanaenda kwenye interview, wanapeleka application za kazi. Ninawavika kibali kama kibali cha Esther na kama kibali cha Danieli. Hata wakienda mamia ya maelfu, wakienda mamilioni ya watu, ukawachague wao, e Bwana. Hata wakienda malaki ya watu, ukawachague hawa wanaolitaja jina lako Mfalme. Hata wakienda maelfu ya watu, chague huyu ambaye Mungu wa rehema ninamtaja kwenye madhabahu yako asubuhi ya leo. Baba, ukawape upendeleo katika maelfu na mamia na makumi. Uwepo wako wa kimbingu uende pamoja nao. Damu yako ya thamani ikatunenee mema. Asante kwa ajili ya mtumishi wako Injinia Tumainiel Mbwambo ambaye atasema neno lako asubuhi ya leo. Ameanza kuweka msingi tangu jana na tumeuona mkono wako. Mungu Mwenyezi, mjaze na nguvu ya Roho yako Mtakatifu na neema yako ikae pamoja nasi.
Utubariki sasa na daima, kwa jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Washindi wote inua mkono wako, pigie Bwana makofi ukisema amen. Anaomba mketi katika uwepo wa Mungu wetu. Haleluya. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Ninanyenyekea sana ndani ya moyo wangu kuwakaribisha ninyi nyote mlioko hapa na wale wanaotusikia kwa njia ya radio na kwa njia ya TV online. Hii ni ibada ya Morning Glory, ibada ya masifu ya asubuhi inayorushwa kutoka usharika wa Kijitonyama, Dayosisi ya Mashariki na Pwani, iliyo sehemu ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo ninawakaribisha ninyi nyote katika ibada hii ya masifu ya asubuhi, na kabla ya kumleta mtumishi wa Mungu, naomba kutangaza matangazo machache. Kwanza kabisa nashukuru sana kwa maombi yenu. Nimekuwa sijaonekana kwa siku kadhaa, nimekuwa na huduma nyingine nje ya usharika huu, lakini wiki iliyopita nilikuwa na kongamano kubwa la kitaifa, kongamano la UKWATA Taifa, na tulifanyia kule Dodoma. Maelfu ya wanafunzi wa UKWATA kutoka nchi nzima tulikuwa pale Dodoma, na niwaletee salamu nyingi pia kutoka Dodoma. Bwana asifiwe. Tutakuwa na semina ambayo imeanza jana inayofundishwa na mtumishi wa Bwana Injinia Tumainiel Mbwambo kutoka usharika wa mjini kati Arusha, na mtumishi huyu amefanyika baraka, tulikuwa naye pia mwaka jana. Ratiba yake ni ngumu sana, lakini ni ndugu ambaye tunaheshimiana sana, na mimi ninamheshimu miongoni mwa watu ambao ninawaheshimu katika huduma hii takatifu, na ninamheshimu kwa sababu ya namna anavyotembea katika mwendo wa ushuhuda na utakatifu. Bwana asifiwe. Na ninanyenyekea sana ndani ya moyo wangu kukaribisha sana tena katika ibada hii ya asubuhi, na tumekuwa naye jana, tumekuwa na ibada na semina ilifanyika ndani, na ni semina ambayo itakuwa inafanyika leo kuanzia leo katika kuanzia jana na leo Jumatatu itaendelea katika ibada ya asubuhi na itaendelea katika ibada ya jioni, na Jumamosi pia jioni tutaendelea na semina hii jioni siku ya Jumamosi. Ni semina maalum itakayo imeanza jana na itaenda mpaka tarehe 30 tutakapohitimisha kwa ibada ya chakula cha Bwana katika ile siku ya Jumapili ya tarehe 30 katika ibada yetu ya ndani. Kwa hivyo ninawakaribisha kuhudhuria katika semina hii. Jana ameweka msingi kwa wale ambao wanatufuata kwa njia ya TV wanaweza wakajua, na wale wanaotufuata kwa njia ya radio leo wanaweza wakawa ni wageni, lakini pia unaweza ukaenda kwenye channel yetu na ukaona yale mafundisho ambayo amefundisha jana. Kama hujayaona ni muhimu sana uyapitie. Unaweza kuandika tu Eliona Kimaro TV na ukiingia kwenye YouTube unapoandika hiyo address, na unaweza ukapitia kwenye library yetu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ninawakaribisha sana, ni semina maalum ya ndani, na ninaomba sana ukae katika mkao wa kisemina semina. Hebu mshike jirani yako mwambie kaa mkao wa semina semina. Ya, mkao wa semina ni pamoja na kuwa na diary yako nzuri na kalamu na uweze kunoti. Ni semina ya ndani ambayo imeanza jana hapa na itaendelea mpaka Jumapili. Jana sisi tulibarikiwa sana sana tulipokuwa hapa, tuliuona mkono wa Mungu na Mungu amesema na kanisa lake. Haleluya. Lakini pia naomba kutangaza ya kwamba jimbo la Kaskazini katika dayosisi yetu ya Mashariki na Pwani, vijana wote tumeandaa kongamano pale TTC Marangu, chuo cha ualimu Marangu. Ni mahali pazuri sana panapofaa. Ni semina ya vijana wote na ni semina ambayo wachungaji wa jimbo hili watakuwepo kwa ajili ya kufanya pastoral care and counseling, ushauri na utunzaji kichungaji, lakini tutakuwa na mafundisho, semina mbalimbali na mafundisho mbalimbali, na wachungaji wa jimbo hili la Kaskazini na wanenaji wengine watakuwa wakipokezana katika kunena kuanzia tarehe 23 mpaka tarehe 30, yani Jumapili hii mpaka ile Jumapili nyingine. Gharama za kushiriki katika hiyo semina ni shilingi 170,000, na unaweza ukalipia kwenye usharika wowote wa jimbo la Kaskazini, au ukaja hapa Kijitonyama ukalipia kwenye ofisi ya mhasibu. Nataka niseme hapa taratibu kwa mapozi. Tunataka kwenda kukaa na hawa vijana kwa sababu tunajua ya kwamba wamefunga chuo, wengine wamefunga shule, wengine wako likizo. Na ni mwezi huu wa 6 ambao tunapata nafasi ya kuweza kushirikiana na hawa watoto. Nataka niseme tunalipa gharama nyingi sana shuleni za mamilioni ya shilingi, na wanajifunza pai mara kipenyo mara kitako mara mzingo. Sasa huku duniani hakuna pai mara kipenyo mara mzingo mara kitako. Huku duniani kuna maisha. Lakini pia huku duniani wanamhitaji Mungu atakayesababisha waone maana ya hiyo elimu waliosoma. Na kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Sasa wewe lipa milioni 5, milioni 6, milioni 3, milioni 2 kama wale wa kwangu nao walipia, wakafundishwe pai mara kipenyo mara kitako, waje na hizo akili za pai mara kipenyo mara kitako, utaona cha mtema kuni. Nachokuomba na kuomba, hakikisha kama una kijana nyumbani kwako, mlipie huyo mtoto tuwe aende pale Marangu wakati wa likizo. Usikae naye, hutamweza. Kwanza wala teknolojia ya maisha ilivyo na namna walivyo na uwerevu mkubwa na ujanja na namna shetani anavyopanda uasi ndani yao. Mimi nimekuwa na kongamano la watoto karibu 3000 tuliofanyia kule Dodoma. Nimeona jinsi ambavyo watoto hao wanamhitaji Mungu. Kwa ninakuomba baba au mama unayesikia sauti hii, uliyeko hapa au unayesikia kwa njia ya radio, hatuzungumzi tu kwamba lazima wawe vijana wa jimbo hili la Kaskazini, wala si lazima wawe vijana wa Kiluteri, madhehebu yote, isipokuwa tunaomba walipe mapema. Ni 150,000 tu. Tupe mtoto wako tukae naye wiki moja, tukurudishie akiwa sio yule mzembe unayekaa naye kwenye nyumba yako. Sema amina, alafu mpigie Bwana makofi yanayoeleweka ya shangwe. Haleluya. Tunaenda Marangu, hakuna mbu wala hakuna malaria. Ni chuo kizuri, mahali pazuri ambako watoto wako au mtoto wako anaweza akakaa kwa wiki moja na akarudi akiwa amebadilishwa mindset yake completely. Kwa hiyo ninaomba sana watu mnaonisikia kwa radio, mnaonisikia kwa TV online, hakikisha umetupa huyo mtoto wako na aweze kwenda kwenye hiyo semina na aweze kubadilishwa mtazamo wake wa kifikra. Tupande mbegu ya neno la Mungu katika moyo wa huyo kijana. Kwa hiyo vijana wote wanaoanzia umri wa miaka 18 na kuendelea mbele. Haleluya. Na ninajua kwamba kama una kijana nyumbani, usidharau sauti hii hata siku moja. Utakuja kujuta sana baadaye. Lakini nakuomba 170,000 ni pamoja na nauli, pamoja na chakula, pamoja na kufundishwa. Sasa hizo ni hela hizo ukilinganisha na gharama ya maisha ilivyo. Lakini gharama ya mtu mmoja analipiwa karibu 400,000. Hizo gharama nyingine zinalipwa na kanisa. Kwa hiyo ninakuomba sana, kama una kijana nyumbani kwako, hakikisha umemwandikisha na amejiandaa na tayari safari itakuwa siku ya Jumamosi kuelekea huko Marangu TTC. Wakae katika faragha kwa muda huu wa likizo. Wangapi wamenielewa? Wazazi wenye mapenzi mema na watoto wao. Sisi tunakazana kufanya kadiri tunavyoweza, lakini nakuomba uone sababu. Tumsifu Yesu Kristo. Basi sasa nitumie fursa hii kutangaza kwamba semina yetu inaendelea katika ibada hii, na baada ya ibada kila siku tutakuwa na maombi ya kufunguliwa, deliverance prayer, yatakayokuwa ni maombi ya mtu mmoja mmoja mwenye kuhitaji, ambaye kuna watumishi wametoka Arusha na timu yetu ya ndani, timu yetu ya maombi ya deliverance na ile timu iliyotoka Arusha watakuwa wanafanya hiyo huduma. Nasema timu, siko hapa, timu kutoka Arusha watafanya kazi ya deliverance ya mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo ukifika unakutana na timu. Mambo ya kufika hapa namtaka mchungaji ukome. Nitumie fursa hii kumleta mtumishi wa Bwana Engineer Tumainiel Mbwambo kwa ajili ya utumishi wa neno la Bwana asubuhi ya leo. Ungempigia Jehova makofi ya shangwe. Haleluya. Mungu akubariki sana.
Haleluya.
Kanisa, haleluya. Wateule, haleluya. Watakatifu, haleluya. Waendao mbinguni, haleluya. Wote wenye mwili wamshangilie Bwana. Na mshukuru Mungu ambaye ametupa asubuhi njema ya leo, asubuhi ambayo Mungu ametuamsha tena tukiwa na nguvu na afya, nasi tumekuja kumtukuza na kumuhimidi. Nami najua kwamba uwepo wa Mungu uko pamoja nasi. Funika macho yako. Nalitukuza jina lako na kulibariki tena asubuhi ya leo. Na kupa sifa Mungu wetu na mwamba wetu na Mwokozi wetu. Asante kwa ajili ya kila mmoja wetu anayetusikiliza mahali popote pale alipo, na kusihi Roho wako Mtakatifu na sauti hii na ituma katika wingu jepesi, nayo ikaende ikamfikie pale mahali ilipo, ikalete uponyaji na nguvu na baraka na mafanikio. Mungu, sema nasi tena katika asubuhi ya leo, ili uwepo wako na nguvu zako zijidhihirishe, uonekane kwetu ukitenda kwa ishara na kwa muujiza, ukiokoa, ukiuisha, ukitakasa na kuinua, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, na watu wote waseme amen. Somo tunalotembea nalo kwa wiki hii lina kichwa kinachosema jinasue katika mitego ya uovu. Je, unajua ya kuwa chakula ni ibada? Je, unajua ya kuwa chakula ni ibada? Wale ambao tumeanza nao jana tulipiga hatua kidogo, lakini nataka niweke mambo machache ya msingi. Neno linalotuongoza ni kutoka katika kitabu cha Mtume Paulo kwa Wakorinto, mlango waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto, mlango wa 10 mstari wa 23 na ule wa 31. Biblia inasema vitu vyote ni halali, bali si vyote vifaavyo. Vitu vyote ni halali, bali si vitu vyote vijengavyo. Basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu. Vitu vyote ni halali, bali si vyote vifaavyo. Vitu vyote ni halali, bali si vyote vijengavyo. Basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu. Jana tulipita maeneo mbalimbali na leo nataka tupige hatua, lakini niweke maneno machache asubuhi ya leo ya kimsingi. Kabla Mungu hajamuumba mwanadamu, alitengeneza kwanza chakula cha huyu mwanadamu. Twaona katika kile kitabu cha Mwanzo ule mlango wa kwanza mstari wa 10 mpaka wa 13 kwamba Mungu anaanza kutengeneza mazingira na kumtengenezea mwanadamu huyu chakula chake. Tena sio chakula tu, chakula cha uhakika. Na tunaona pia katika Mwanzo 1 ule mstari wa 24 na hata 31. Lakini tunaona jinsi ambavyo uhakika wa chakula cha huyu mwanadamu sio tu kwamba Mungu anakiweka, lakini jana niliwaambia kwenye bustani ya Eden huyu Mungu anaweka mito ili mwanadamu huyu awe na uhakika kamili wa chakula chake cha kila siku. Hebu tuangalie katika kitabu cha Mwanzo 2 ile mistari midogo pale. Mwanzo 2:4 anasema maneno haya: hivyo ndivyo vizazi vya mbingu na nchi zilipoumbwa siku zile Bwana Mungu alipoziumba mbingu na nchi. Hapakuwa na mche kondeni bado, wala mboga kondeni haijachipuka bado, kwa maana Bwana Mungu huyanyeshea nchi mvua, wala hapana mtu wa kulima ardhi. Ukungu ukapanda katika nchi, ukatia maji juu ya uso wa ardhi. Bwana Mungu akafanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Eden, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katika bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Ukatoka mto katika Eden na kutia bustani maji, na kutokea hapo ukagawanyika kuwa vichwa vinne. Jina la kwanza ni Pishoni, ndicho uzungukao nchi yote ya Havila, ambako kuna dhahabu, na dhahabu ya nchi ile ni njema. Huko kuna dibola na vito shahamu.
Na jina la mto wa pili ni Gihoni, ndiko unaozunguka nchi yote ya Kushi. Na jina la mto wa tatu ni Hidekeli, ndio unaopita mbele ya Ashuru. Na mto wa nne ni Frati. Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza huyu mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, maana siku utakapokula matunda ya mti huu utakufa hakika. Mungu akasema, si vyema mtu huyu akae peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Unaposoma unaona jinsi ambavyo kazi kubwa ya Mungu aliyoifanya ni kumpa uhakika mtu huyu wa chakula chake cha kila siku. Kabla ya kumuumba alitengeneza uhakika wa chakula chake cha kila siku, na katikati yake, ili uwe na uhakika, aliweka mito minne inayozunguka kwenye hiyo bustani ya Eden, na Biblia inasema na kumwagilia maji ndani ya bustani, ili huko kusiwepo na aina yoyote ya ukosefu wa chakula. Jana nikawaambia irrigation ya kwanza au mwagiliaji wa kwanza aliuanza Mungu mwenyewe katika ile bustani ya Eden. Lakini kwa nini aliweka irrigation? Ili kuwa na uhakika wa chakula chake. Lakini Biblia inatuambia lilikuwepo sharti moja ya kwamba waweza kula matunda yote katika bustani ya Eden isipokuwa mti mmoja wa ujuzi wa mema na mabaya. Na Biblia inaeleza ya kwamba mwanadamu huyu kwa kutokutii na kusikiliza sauti ya Mungu, kosa la kwanza na dhambi ya kwanza ya mwanadamu ni kutokutii, nayo ilitokana na chakula. Aliambiwa usile, yeye akala, na alipokula mauti ikaingia. Alipokula tunaona madhara makubwa yaliyotokea. Tunaona ardhi ikilaaniwa. Kitu gani kimesababisha ardhi kupata laana? Ni adhabu iliyotokana na chakula ambacho mwanadamu huyu aliambiwa asile na akala. Asubuhi ya leo nataka tuangalie mambo machache. Tunaposema chakula ni mtego, unaona mtego wa kwanza wa chakula unatokea kwenye bustani ya Eden. Unaposoma kwenye Mwanzo ule mlango wa 3, wanaambiwa usile, nao wanakula, na laana ikatokea juu ya uso wa nchi. Mambo yafuatayo yakaanza kuwa na madhara. Ya kwanza, kosa la kwanza la kutokutii sauti ya Mungu likaanza kutokea kwenye maisha ya mwanadamu. Huyu mwanadamu aliyeumbwa kwa sura na kwa mfano wa Mungu, kosa la kwanza likatokea kwa sababu gani? Ya kutokutii. Na gharama ya kutokutii sauti ya Mungu inatugharimu hata leo. Mungu amesema usiue, bado watu wanaua. Mungu alisema usizini, bado watu wanazini. Na gharama yake ni kubwa, kwa sababu ni roho iliyoachiliwa toka enzi ya baba yetu Adamu, ya babu yetu Adamu. Biblia inasema kwa kutokutii, roho ya mauti na roho ya uasi ikaingia. Hata leo roho ya uasi iko katikati ya kanisa, iko katikati ya mtu na mtu, iko katikati ya wanandoa. Roho ya uasi matokeo yake yameanzia kwenye bustani ya Eden kwa kuto kumtii Mungu kwa adhabu ya chakula. Alisema usile, nao wakala. Angalia kwenye kitabu cha Mwanzo 3. Nataka tuanzie kule tundili tuendelee vizuri zaidi. Unapoenda kwenye mlango ule Mwanzo 3, anasema maneno haya: basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko mwanadamu wote, kuliko wanyama wote wa mwituni aliofanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, eti hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani ya Eden? Angalia ujanja wake. Eti ndivyo alivyosema, msile miti yote. Biblia haisemi wasile miti yote. Biblia inasema mti mmoja. Lakini angalia hila za huyu adui shetani, alipitia kwenye chakula. Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ule wa katikati wa bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, Hakika hamtakufa. Kwa maana Mungu anajua kwamba siku mtakaokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza machoni, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitoa katika matunda yake akala, akampa mumewe, naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajua kuwa wa uchi, wakashona majani ya mti wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu ikitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha katika miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nasikia sauti yako bustanini, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Akasema, nani aliyekuambia ya kuwa uchi? Je, umekula matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Adamu akasema, huyu mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, nini hili ulilofanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umefanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko hawayani wote na kuliko hawayani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda, mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Biblia inasema, angalia ule mstari wa 5, nami nitaweka uadui kati yako na mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa na wewe utauponda kisigino. Angalia adhabu inaingia kwenye uso wa nchi. Akamwambia mwanamke, hakika nitazidisha uchungu wako na kuzaa kwako, na utungu utazaa watoto, na tazama, na tamaa yako itakuwa juu ya mumewe, naye atakutawala. Akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikia sauti ya mke wako, ukayala matunda ya mti ambayo nilikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. 18, michongoma na miba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Baada ya dhambi hii ya kula matunda ya mti ule ambao waliagizwa wasiale, adhabu ikaingia kwenye uso wa nchi, laana ikaingia kwenye uso wa nchi, roho ya kutokumtii Mungu ikaingia kwenye uso wa nchi. Mahusiano yaliyokuwepo kati ya Mungu na mwanadamu yakavunjika, hayakuwepo tena. Maana Biblia inasema hapo mwanzo, kila jioni Mungu aliwatembelea, walizungumza, waliongea pamoja, kila jua likipunga jioni. Lakini ghafla ghafla, kwa sababu ya chakula na kwa kutokutii, uhusiano wa mwanadamu na Mungu ukavunjika. Hata leo hii uhusiano wa mwanadamu na Mungu ambaye hajaokoka bado ni mgumu, na mambo yafuatayo yakaingia kwenye uso wa nchi. Namba 1, kukosa kutii sauti ya Mungu. Namba 2, kusikiliza sauti nyingine. Kusikiliza sauti nyingine. Hata leo watu wengi hawamsikilizi Mungu, lakini wako radhi kusikiliza sauti za mitume na manabii kuliko kumsikiliza Mungu aliye hai. Watu wengi wako tayari kusikiliza na kutii sauti za wachungaji wao kuliko kumtii Mungu. Na Yeremia anasema, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu na huku moyoni mwake amemwacha Bwana. Lakini jambo la tatu tunaloliona baada ya adhabu ya chakula, ardhi inayotoa chakula ikalaaniwa. Kwa hiyo hata leo ardhi inahitaji ukombozi. Sio ukombozi tu kwa ajili ya makosa na dhambi ambazo mwanadamu anafanya, lakini ukombozi wa ardhi lazima utoke pale ambapo adhabu ya kwanza ilitokea na adhabu ile ikaigusa ardhi. Na watu wengi hawajui ya kwamba ardhi ni kompyuta kubwa inayorekodi kila matukio na kila dhambi. Ndio maana katika Yeremia 22:29 anasema, nchi, nchi, nchi lisikie neno la Bwana, andika habari ya mtu huyu. Kwa hiyo ardhi inaandika kila matukio na kila habari ya mtu. Unaweza kumficha mchungaji Dr. Kimaro, Unaweza kumficha Mwalimu Tumainiel Mbwambo, unaweza kumficha nabii yako, lakini huwezi kuficha ardhi. Imerekodi matukio yako yote na makosa yako yote na dhambi yako yote unayoifanya. Ardhi ina uwezo wa kutunza kumbukumbu. Ardhi ina uwezo wa kuandika habari ya mtu. Inajua habari zangu, inajua habari zako. Kwa hiyo ardhi ikaandika ya kwamba imelaaniwa kwa sababu yuko mwanadamu aliyekula chakula. Na ukiona Biblia imesema nchi, maana yake ardhi. Kwa hiyo dhambi unapoitenda mpaka leo, ardhi ndio inayorekodi dhambi uliyoifanya. Ardhi inaandika kila tukio la uovu juu ya uso wa nchi. Na ardhi inapoandika vya kutosha, ardhi inanajisika, na ardhi inaponajisika, anga nalo linanajisika. Kwa hiyo ardhi ikapokea na kurekodi tukio la kwanza la uovu. Wanadamu akaambiwa, sasa michongoma na miba itakuzalia. Uhakika wa chakula ukaondolewa, na uhakika wa chakula ulipoondolewa ndipo adui alipopata mlango. Lakini angalia, anaendelea anawaambia maneno haya kwenye ule mstari wa 19, kwa jasho lako utakula mpaka utakaporudi ardhini. Adhabu, mwambie jirani yako adhabu. Adhabu ikaingia juu ya uso wa nchi. Maana yake kulikuwa hakuna kifo. Adhabu ya kifo ikaingia kwenye uso wa nchi. Inawezekana tusingelikufa tungekaa milele, lakini adhabu hii ya kwanza, laana ya kwanza kwenye ardhi ilitokana na chakula. Adhabu ya kwanza kwa mwanadamu ilitokana na chakula, ya kwamba wewe mwanadamu sasa utakufa. Maana Biblia inasema mtakapokula hakika, hakika. Mungu anaposema hakika, maana yake imepimwa, imehakikishwa, asemacho ndivyo kitakavyokuwa, na ndivyo ilivyotokea walipokula wakafa. Lakini tunaangalia na leo, hata leo tunakufa. Lakini tunaangalia jambo lingine kubwa lililotokea, nafasi ya mwanadamu ikaondolewa. Nikisema nafasi halileti maana nzuri zaidi, halijitoshelezi kwenye Kiswahili, lakini Kiingereza maana yake position. Position ya mwanadamu kati ya mwanadamu na Mungu ikaondolewa, gharama yake ikawa kubwa. Biblia inasema wakawekwa nje ya bustani ya Eden, na bustani ya Eden ikawekwa walinzi wa kuilinda, wasiisogelee, wasiiguse. Nafasi ya huyu mwanadamu na Mungu ikaondolewa. Nataka nikwambie hata leo viko vyakula vilivyoghoshiwa, viko vyakula vyenye unajisi ambavyo Danieli anasema sitajigusa, sitakula chakula cha mfalme kilichonajisika, afadhali kula mtama na maji ili nibaki salama. Hata leo kuna watu ambao maisha yao yameharibiwa na chakula walichokula. Nafasi yake kwa Mungu ikaondoka, nafasi yake katika maisha yake ikaharibika. Kwa hiyo chakula kinamwondoa mtu katika nafasi ambayo Mungu alimweka. Tunajua ya kwamba hata kwake Esau na Yakobo chakula kilisababisha nafasi ya Esau kuchukuliwa na Yakobo. Lakini jambo lingine Biblia inasema kwa uchungu wa kuzaa ukazidishwa. Kuzaa kwa uchungu ni sehemu ya adhabu, adhabu ambayo mwanadamu ameipata. Maana yake uchungu ulikuwepo, lakini si kwa kiwango ambacho kiko leo. Kwa hiyo uchungu ukazidishwa. Kwa hiyo tunaona madhara makubwa katika maisha ya kawaida ya mwanadamu aliyeumbwa kwa sura na kwa mfano wa Mungu. Adhabu ilitokana na chakula. Lakini tunaona Biblia inasema uadui ukaingia. Uadui uko hata leo. Ule uadui haukuishia tu pale kati ya Mungu na mwanadamu. Ule uadui uliendelea hata kwenye uzao wa Adamu. Tunauona uadui ukitokea kwenye kile kitabu cha Mwanzo 4:10 mpaka 12. Uadui ukaendelea, ndugu yake akamwinukia Kaini akamwinukia Habili ndugu yake. Uadui uliotokana na adhabu ya ardhi, uadui kati ya mwanadamu na Mungu haukuishia tu kati ya mwanadamu na Mungu, ukaenda kwenye kiwango cha mwanadamu na mwanadamu. Hata leo tunaona katikati ya wanadamu Uadui mkubwa, uadui kati ya baba na mama, uadui kati ya baba na mtoto, uadui kati ya binti na mamaye, uadui kati ya kijana na babaye, bado uadui upo, uadui kati ya ndugu na ndugu. Adhabu yake inatoka, laana yake inatoka kwenye chakula ambacho huyu mwanadamu alionywa asile na akala. Uadui mpaka leo uko juu ya uso wa nchi, uko juu ya uso wa nchi. Ni wale wamwaminio Kristo peke yake waweza kupata neema. Unaposoma kwenye Mwanzo 4 anasema maneno haya, mstari ule wa 3, ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Alipoleta sadaka kwa Bwana, Biblia inasema Habili naye akaleta mazao wa kwanza wa wanyama na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akatakabali Habili na sadaka yake, lakini Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vema hautapata kibali, usipotenda vema dhambi iko inakotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Uadui ukaingia, dhambi ikaingia, uharibifu ukaja kwenye uso wa nchi, kila kitu kikaharibika, ardhi ikaharibika. Inahitaji neema ya Mungu kuikomboa tena, kuirudisha tena. Inahitaji kila aliyeokoka asimame na kuiombea ardhi ya eneo analoishi, kwa sababu laana yake ilitoka mbali, ikiunganishwa na makosa yetu na uovu wetu na dhambi yetu. Leo hii nchi si mahali pema tena pa kukaa, nchi sio mahali salama pa kuishi, panahitaji neema ya Mungu. Lakini nchi iliumbwa kwa uzuri wake, ikawekewa miti, ikawekewa maua ya kila rangi, ya kila namna, lakini huyu mwanadamu akaleta uharibifu wake juu ya uso wa nchi, na uharibifu huu ulitokana na dhambi ya kutokuitii sauti ya Mungu ikisema usile, na huyu mwanadamu akala. Hata leo kuna watu wengi wamepoteza maisha yao kwa kula vitu visivyo sawa na hatimaye wamekufa. Lakini wengine leo wanasafa na uvimbe na magonjwa kila namna kwa sababu ya vyakula walivyokula. Vyakula hivi vinaweza vikawa vinatoka wapi? Kuna aina ya vyakula, vyakula vilivyofanyiwa uchawi, vyakula vinavyotoka kwenye ulimwengu wa wasio hai, vyakula vilivyoghoshiwa au kunenewa, vyakula vya matambiko, vyakula vilivyonajisiwa, vyakula vinavyotokana na maji ya kuosha maiti au maji ya Zamzam, vyakula vinavyotokana na nguvu za giza. Adui akatumia chakula kumfisha huyu mwanadamu na kumwangamiza huyu mwanadamu. Mimi sijui kwenye maisha yako umekula chakula wapi na umekula kwa nani na kimeleta madhara kiasi gani. Inawezekana jinsi ulivyo ni matokeo ya vyakula ulivyokula na vikaleta madhara makubwa kwenye maisha yako. Jana niliuliza swali la msingi, hivi unaombea mahali unaponunulia chakula chako? Hivi unapoenda sokoni, kabla ya kwenda sokoni unaomba? Biblia inasema hivi kwenye Efeso 1:17, napomalizia, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ufunuo katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la wito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio, jinsi tuaminio ulivyo, kwa kadri ya utendaji wa nguvu na uweza wake. Kabla ya kwenda kununua, je, umemwomba Roho Mtakatifu akuelekeze? Chakula kinaweza kuwa na madhara makubwa nyumbani kwako. Sisi tuna tabia kuombea chakula, lakini tulipohamia kwenye nyumba na tukapata house girl, tukajikuta tunapata tatizo la chakula. Chakula tumenunua wenyewe na tunakiombea, lakini kule jikoni kwako kuko salama. Kwa hiyo chakula kikipikwa na tukila chakula cha nyumbani, watu wote matumbo yao yanajaa gesi.
Wanaanza kupumua huko ndani ya nyumba. Kila chumba kina harufu kali, watu wanapumua tu. Kwa nini? Chakula kile kimekwisha kuharibika. Kuna watu wanakula vyakula vimekwisha kuharibika. Nikamwambia mke wangu, nyumba yetu imeingiliwa, haiko salama, na tatizo haliko mahali pengine, liko kwenye chakula. Hebu tuende tuanze kuombea jiko, tuanze kuomba juu ya mfanyakazi aliyekuja. Tukaanza kuombea jiko, tukaanza kuombea safuria, tukaanza kuombea vijiko, tukaanza kuombea sahani, tukaanza kuombea jiko. Nikamwambia mke wangu, labda gesi haifungi vizuri, kwa hiyo labda inaingia kwenye chakula. Kwa nini matumbo yetu yanajaa gesi? Tukaanza kuomba, na tulipoanza kuomba, yule mfanyakazi akaacha kazi. Haleluya! Chakula chako chaweza kuharibika nyumbani kwako. Sio lazima ununue kikiwa kimeharibika. Nani anayekitengeneza? Nyuma ya chakula chochote kuna ibada. Nyuma ya chakula chochote kuna ibada, na ibada ile inakuwa nyuma ya chakula, kwamba kimeombewa au anayekipika amekifanyia nini. Dada mmoja wakati tunamwombea akasema, mtumishi, mimi ninakaa kwenye nyumba ya mama mmoja ambaye ni mfanyabiashara kwenye mji mmoja wapo, lakini yule mfanyabiashara kila mwisho wa mwezi anawalika marafiki zake wote, wanafanya pati. Mwambie jirani yako, unapenda pati eh? Kila mwisho wa mwezi anawalika majirani zake na marafiki zake, anafanya pati. Alafu yule mfanyakazi akasema, mtumishi, nikwambie, kila akioga anakusanya maji kidogo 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 kutoka kwenye maji aliyoogea, na akimaliza anayahifadhi, na kila mwisho wa mwezi ukifika ndiyo anayoyatumia kupikia chakula anachowaita marafiki zake. Kwa hiyo kile chakula tayari kimegoshiwa. Anasema akifanya hivyo mwezi huo atauza, biashara zake zitakwenda, kazi zake zitakwenda. Maana yake ni nini? Amewalisha watu wote wanaokuja kwenye ile pati uchafu unaotoka kwenye mwili wake. Umekula kwa sababu unapenda pati. Kuna watu pati haziishi nyumbani kwao. Januari wana pati, Februari wana pati. Hujiulizi hizo pati za nini? Wana birthday party, wana kitchen party, wana kila kitu party. Hata siku ya kukumbuka kuoana party, hata siku ya party, Jumapili wana party, Jumatatu wana party, na wanaalika watu na wanasema jamani, leo tumealikwa, leo tumealikwa. Kabla ya kula, kumbuka, kabla ya kula na kabla ya kunywa, tafakari ndani yako, tafakari ndani yako. Roho Mtakatifu alivyonifundisha mambo haya, nimebadilisha mwenendo wangu, nimebadilisha tabia yangu, nimebadilisha namna ambavyo ninakula. Sili kwa sababu nina njaa, ninakula kwa sababu napaswa kula niishi. Haleluya. Muulize jirani yako, unapenda kula? Haleluya. Simama kwa miguu yako. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako la uzima. Ninajua ya kwamba wewe Mungu ni pendo. Ninajua kwamba asili yako ulimtengenezea huyu mwanadamu chakula, lakini adui akaingilia kati akakiharibu chakula cha huyu mwanadamu. Ninakuja kwako katika jina la Yesu, katika wiki nzima hii ambayo tumeiweka wakfu kwako. Roho Mtakatifu, Mungu Baba, wasaidie watoto wako ambao wamekula vyakula vikaleta madhara kwenye miili yao, wamekula vyakula vimeleta kansa kwenye miili yao, wamekula vyakula vimeleta magonjwa kwenye miili yao, wamekula vyakula vimeleta Vimeleta vidonda vya tumbo kwenye miili yao. Roho Mtakatifu, mwalimu mwema, ninakusihi katika jina la Yesu. Wengine wamekula vyakula vinavyotoka kwenye maji ya maiti, wengine wamekula vyakula vinavyotoka kwenye maji ya Zamzam, wengine wamekula vyakula vinavyotoka kwenye uchafu wa wanadamu ambao wameuweka kwenye hivyo vyakula. Roho Mtakatifu ndio utakayetusaidia. Kila mmoja ambaye amekula chakula kisicho sawa na kimeleta madhara kwenye mwili wake, natuma Roho Mtakatifu katikati ya hilo tumbo, kwenye utumbo mpana, kwenye mtumbo mwembamba, naondoa huo uvimbe kwenye huo mwili katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Unajua una shida, kila unapokula chakula una shida kwenye mwili wako, kwenye tumbo lako. Sogea hapa mbele tuombe pamoja. Unajua kila tu tumbo lako linajaa gesi, unapata shida, unapata shida. Sogea hapa mbele mara moja tuombe pamoja. Tuombe pamoja, tuombe pamoja, tuombe pamoja. Mara moja, mara moja, kwa sababu ya muda wetu. Unapata shida, unapata shida, unapata shida, unapata shida, unapata shida. Na unataka Roho Mtakatifu. Hatujui, inawezekana kuna mahali ulikula, inawezekana kuna mahali ulikunywa, inawezekana. Wengine walikula vyakula vya matambiko, vyakula vya matambiko vilivyofanywa ibada ya wafu. Roho Mtakatifu yuko hapa kutusaidia. Na wewe unayetusikiliza kwa njia ya YouTube na kwa njia ya redio, unaweza kuweka mkono wako kwenye tumbo lako. Wakati tuna semina hii, tuliona Mungu akiwafungua watu na kuwaweka watu huru. Ukija hapa mbele usimtazame mwanadamu, mwangalie Mungu ambaye ameleta ujumbe huu aweze kukusaidia kukuvusha kila roho ya uharibifu, kila nguvu za giza, kila falme za giza, kila mapepo wabaya kwenye ulimwengu wa roho. Weka mkono wako kwenye tumbo lako. Kila nguvu za giza, kila falme za giza, kila roho ya mauti na kuzimu iliyoachiliwa kwenye tumbo lako. Wengine mapepo yalipata mlango kupitia vyakula walivyokuwa wanaota, wanakula, wanavula, wanakula vyakula kwenye ulimwengu wa roho vinavyotoka kwa watu waliokufa. Kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, na achilia hiyo damu ya Yesu sasa, na iachilia kwenye hilo tumbo, na iachilia kwenye utumbo mwembamba, na iachilia kwenye utumbo mpana, na iachilia damu ya Yesu. Huo uvimbe unaotokana na chakula, hiyo nguvu za giza zinazotokana na chakula, kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa damu ya Yesu ninaamuru sasa nguvu za giza, falme za giza, mapepo wabaya kwenye ulimwengu wa roho, toka, achia, toka, achia hilo tumbo, toka, achia hilo tumbo, toka, achia hilo tumbo, toka, achia hilo tumbo. Kansa, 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 kwa jina lako ninakuita wewe kansa, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Umetokana na vyakula vinavyotoka kwa wachawi, vinavyotoka kwenye nguvu za giza. Achia, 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 achia huo uvimbe kwenye utumbo mpana, huo uvimbe kwenye utumbo mwembamba, huo uvimbe kwenye njia ya haja kubwa, kwa mamlaka ya jina la Yesu, yeyuka sasa, yeyuka sasa, yeyuka sasa, yeyuka sasa. Natuma moto, natuma moto, natuma moto, natuma moto. Tumbo linalojaa gesi, tumbo linalojaa gesi, yes, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuna vyakula huwezi kula, kuna vyakula huwezi kula, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Naachilia moto wa damu ya Yesu kwenye hilo tumbo, lipokee kila chakula kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Nguvu za giza na falme za giza hazitakaa kwa jina la Yesu.
Mwokozi wa ulimwengu, wabariki watoto wako asubuhi ya leo. Damu yako ya thamani kanene mema kinyume cha mabaya yote. Sante kwa sababu umelituma neno lako nalo halitakurudia bure, lakini unatimiza na makusudi yake. Mungu wetu, ninaomba uwalinde watoto wako wanapoondoka hapa. Ruhusu utukufu na uso wako uende pamoja nao. Timiliza miujiza ya uponyaji kila mtu aliyesikia sauti hii, nguvu ya ukombozi na uzima na kufunguliwa vikapate kuonekana katikati ya watoto wako. Wabariki waingiapo na watokapo, tangu sasa na hata milele. Usikubali dhabihu na sadaka zetu, e Mungu wa rehema, tunaponyoosha mikono yetu asubuhi ya leo, hivyo utubariki na tukauone mkono wako na neema yako idhihirishwe kwenye maisha yetu kila siku itwapo leo. Amen. Inua mkono wako, pokea mbaraka wa Bwana. Na Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Na Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Akubariki Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen. Tumshangilie Bwana kwa vigelegele wale tuliobarikiwa. Naomba tuketi katika uwepo wa Mungu wetu, na naomba uchukue dhabihu na sadaka yako unapomtolea Bwana dhabihu na sadaka asubuhi ya leo. Naomba uchukue sadaka yako, na tafadhali unapotoa sadaka ukiwa unaomba. Semina hii ni semina ya baraka. Mungu akubariki sana Engineer Tumainiel Mbwambo kwa ufunuo huu wa pekee. Usipange kukosa, hakikisha unakuwepo asubuhi na hakikisha pia unakuwepo jioni. Mungu wa rehema akutunze na uende ukauone mkono wa Bwana unapoenda kazini. Amen.
Kombolewa na kombolewa na damu ya Yesu. Kombolewa, mimi mwana wake kweli. Kombolewa,